Itundu Hodi, Kamwene, Makasi. Kwa mapenzi mlionayo kwa serikali yenu na kwa mbunge wenu, nataka niwahakikishie tabu ya barabara Welela itakuwa historia katika uongozi wangu. Welela oye! Najua leo tuko mwishoni kwenye kazi ya ubunge. Nikiwaambia nitafanya ndani ya mwezi mmoja itakuwa sio kweli. Uongo kweli jamani? Lakini mkipima kazi ambazo tumefanya pamoja, mnaweza kuamini tunakokwenda Welela itakwenda kuwa bora sana. Lakini pia wana Welela, nilipokuwa naomba ubunge hapa, mliniambia watu wa Welela na kata ya Mtwango kwa ujumla wake, si ndio jamani? Leo Welela mna zahanati, si ndio? Lakini kwenye kata hii ya Mtwango mmepata kituo cha afya kikubwa chenye hadhi ya hospitali ya wilaya. Jipigieni makofi mengi sana. Mtoto wenu nimehangaika serikalini, tumepata kituo cha polisi bora kata ya Mtwango, jipigieni makofi mengi sana. Unapokuwa na kituo cha polisi jirani ni kama kuweka mlinzi getini. Uongo kweli? Hivi ukiweka walinzi getini wezi huwa wanakuja? Kuwa na kituo cha polisi hapa, maana yake usalama wa maisha yenu na mali zenu na hela zenu umeongezeka. Jipigieni makofi mengi sana. Tumezifanya kwa imani mliotupa, tumezifanya kwa matumaini mliokuwa nayo kwa serikali yenu. Na mimi kama mbunge nasema leo mbele yenu, kwa niaba yenu ninamshukuru sana Mama Samia. Nilipoomba miradi kwa niaba yenu alitupa bila kinyongo. Tumpigie makofi mengi sana mheshimiwa.
Kwamba jamani, mimi sitaki niseme mambo ya Lupembe kule. Mimi nataka niseme mambo yanayohitajika hapa. Niombe nini? Kasema x-ray pamoja na mataa. Usiombe vingi.
Ehe. Sema
Kwa jina naitwa Oliver George Kaduma, ni mwananchi wa kijiji cha Welela ambaye ninawataarifu wagombea wa ubunge kwamba Welela, mbunge yeyote anayehangaika kutaka kuja kuomba kura huku asipoteze muda. Sisi huku atakayepita ni Edwin Swalle peke yake, kwa sababu kwanza ameshakuwa na matunda ambayo ameshayapanda ambayo sisi tutaendelea kuyatumia, mtu mwingine asije akafikia kwenye nyayo za mtu mwingine.
Kwa majina yangu naitwa Kelvin Alex Mwifunyi, ni mwenyekiti wa maafisa usafirishaji kijiwe cha Wangama. Jamani, mheshimiwa mbunge, mimi sina deni ninalomdai kwa sababu amekuwa ni mbunge wa kipekee sana. Kwa takriban miaka mingi iliyopita sijawahi muona mbunge mwenye mawazo na usaidizi mkubwa kushirikiana na wanakata ya Mtwango kujumuika na sisi kwenye kijiji cha Itunduma kuja kutoa misaada aliyotoa hapa. Ni mbunge wa kwanza ambaye sisi kama maafisa wa usafirishaji, kama madereva bodaboda, tulishiriki naye chakula. Ni kitu ambacho hatujawahi kiona, kula chakula na mbunge ni kitu ambacho cha